Hivyo utakuwa unapiga mayowe tu wenzako wakipiga kasia. Tusonge mbele. Zaidi ya wanafunzi 45 wanaosomea kozi za ufundi wamenufaika na mafunzo ya nyanjani katika mradi wa makazi ya bei nafuu ya Gichugu. Kulingana na Victor Kimathi, karani wa mradi huo, tangu mpango wa ujenzi wa nyumba kuzinduliwa mnamo Septemba mwaka 2023, amekuwa akipokea wanafunzi ambao wanafanya kozi za uhandisi na ujenzi kutoka vyuo vikuu vya humu nchini. Aidha, amesema mafunzo hayo ya nyanjani yanawapa wanafunzi uzoefu wa kazi katika maeneo ya utaalamu. Kimathi anakariri kuwa nyumba za bei nafuu za Gichugu sasa zimekamilika kwa asilimia 80 na wakazi wanaombwa kuanza kujiandikisha kumiliki nyumba hizo.
Hii project imekuwa ya manufaa kwetu sisi kama wanafunzi, especially to the interns and to the attachees, kwa kuwa tumeweza kusoma mambo mengi huko shule. Tumeweza kupata mambo na the theory part of the engineering program, but wakati tumekuja kwa field tumeweza sasa kupata the practical experience.
Nimelearn about be it masonry, carpentry work, everything that goes on around huku kwa site nimeelewa. So hiyo itanisaidia, imeform a good base for my career, yeah.
Hii mradi imesaidia wanafunzi wenye wanasomea engineering courses na za ufundi. Tumekuwa na over 45 attachment student na tumekuwa na over 45 attachment student na over 15 intern student.
Hatimaye waziri anayeondoka katika Wizara ya Afya Susan Nakhumicha amempokeza afisi